Kuwa 900,000, shilingi 30 ushuru kwa kila kilo. Kwa hiyo wenyewe wanakosa mapato hapo. Kwa nini wanatengeneza vita hawa? Mheshimiwa Makonda, Mheshimiwa Makonda, mimi simsingizii mtu. Mheshimiwa Makonda, Mheshimiwa Makonda, mimi simsingizii mtu.
Ndio maana nakupa nafasi ya kuongea.
Mkurugenzi wangu jambo hili analijua na nilimweleza watu wanatorosha ushuru kwa sababu nyinyi hapa Songea manispaa nyinyi hamlimi, wanalima Peramiho, wanalima kule Mbinga, watu wanakimbilia sehemu ambayo watu wanakatia ushuru ili wakauze biashara yao sehemu wanayopata faida. Hapa kuna biashara, na ndio maana nilimuuliza wewe mkurugenzi, walimleta mtu akashinda kwenye ununuzi 1380. Baadaye wakarudi kwa wananchi, yule mtu hana hela. Wananchi tukasema tuleteni yule mtu, akashinda. Wakatangaza tena mnada 1100. Ndio maana nikasema hawa ni wauni. Sisi hatusemi stakabadhi, hatusemi stakabadhi siwepo. Anayetaka kwenda kuuza stakabadhi akauze, watupe nafasi ya sisi kwenda kuuza kwenye masoko mengine, watupe nafasi.
Haya jamani, hii mvua inayokuja, kuna wazee hapa. Ngoja mkuu wa mkoa atuambie kuna kitu amekiona.
Mimi Mheshimiwa Mleki na katibu mwenezi, kati ya kazi yangu moja kubwa ni pamoja na kuhudumia wananchi na kukusanya ushuru.
Nini? Sasa anaonekana anaongea maana. Huoni kama anatetea hoja msingi hapa?
Yaani katika yote aliyosema, mimi nimekushukuru, umetupa kitu ambacho sisi tunapoteza ushuru kwenye mageti.
Mpaka Makonda angemsikiliza mpaka dakika sahihi.
Kwa hiyo hilo mimi nichukue nafasi hii kukushukuru mno, kwa sababu umeeleza ukweli kwamba tunapoteza pesa kwenye mageti, na mimi hilo nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenezi, hilo mimi na kamati zangu zote za usalama wilaya nitakwenda kulisimamia mimi mwenyewe, wala usijali, yote hayo mimi nitashughulikia mimi mwenyewe.
Jamani, naomba jambo moja. Hii hali inayokuja sio nzuri. Naomba tukubaliane, watu wote wenye kero, Jumatatu saa 1 kwa mkuu wa mkoa.